Mara nyingi mama akiwa anaondoka kwenda bungeni na nakaa kwa babu na bibi. Mama naona nimewazoea sana babu na bibi kipindi hicho. Lakini kwa sababu kwamba mama kisha kwa taratibu kwamba siku ambazo wiki ambazo haiko bungeni niko nami anakuwa spendi muda na mimi, lakini siku ambazo anaenda bungeni basi na huwa anaspendi muda sana na babu na bibi wa upande wa mama.
Mm. Mm.
Naam.
Wakati tunazungumza kuhusiana na kwenye mitandao, na wewe umesema ni moja kati ya mtu ambao umekuwa ukiperuzi sana katika kufuatilia taarifa na kumsoma zaidi na kuiona historia yake. Vitu gani zaidi ambavyo umekuwa ukivipitia vimekuwa vikikuvutia zaidi unapomgoogle?
Aha, kwamba napomgugo mama navyoona vitu kwamba mamangu alikuwa mtu ambaye ni mtu ambaye public speaker, mtu ambaye anasimama mbele za watu anaongea, ana express vitu ambavyo anaviona viko right, na pia mpiganaji wa hizi mihadarati kama dawa kulevya.
Mm.
Kwa hiyo kadri siku ninavyoperuzi navutiwa na ile kazi alikuwa anafanya mama. Maana watu wengi wanamfahamu mama sababu kazi aliyofanya hiyo, na pia kwa kama hiyo mwanahabari.
Mm.
Kwa hiyo ninavyoona vile kwamba huwa najisikia furaha kwamba japokuwa ndio mamangu kaondoka, lakini nahisi bado niko naye.
Mm.
Maana kila unapopita watu wanakuambia hivi na hivi, kwa hiyo ni vitu kama
Mm.
Wanakuambia kuhusu mamako na unasikia sifa gani labda kutoka kwa watu ambao walikuwa wakimfahamu mamako?
mimi najisikia furaha. Mimi pia ningependa kwamba iwapo siku ambayo jamii kwa na mtoto, naye mtoto apate habari kama ambayo bibi yake mamangu mimi ambao anazo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo napenda mimi angejivunia kwamba babangu alikuwa mtu fulani mtu fulani, ndio maana nataka nipite nyakati zile zile alizopita mama.
Kwa hiyo ulisikia kwamba alikuwa mtu gani sasa?
Alikuwa ni mtu wa watu.
Mm.
Mm.
Kwamba alikuwa anasaidia sana watu. Na hata ukiangalia Google unaona picha nyingi ipo kwenye hizo orphanage center anasaidia watu. Kwa hiyo ni mtu mwema ya.
Alikuwa mtu mwema. Mm.
Unajua pia kupitia Rahman kuna kitu najifunza na niliwaza sana, ambapo kwa sababu unajua kipindi kile hakukuwa mitandao, ilikuwa watu na Google na yani zile website ndo
Mm. Sio mingi sana kama sasa hivi.
Mm.
sana na nini, lakini sasa hivi ulimwengu umekuwa sana mitandao, ma Instagram manini.
Eh, eh.
Najifunza kila siku watu wanavyoambiana kwenye mitandao kwamba haya mambo jamani tunayoyafanya watoto watakuja
Mm. Kuyaona.
Mm.
kuyaona.
Mm.
Mm.
Ushawahi kuona pengine mtu kapiga picha mbaya alafu mtu anaambiwa mambo hayo watoto watakuja kuyaona.
Ndiyo. Mm. Kuyaona.
Nilichokuja kuwaza, unapokuwa na mtoto mdogo muda ule au haujazaa kabisa, yani unachukulia kawaida ehe.
Mm. Kawaida, unajiona uko mwenyewe ulimwenguni.
Mm.
Lakini leo ninapopata picha, Rahmani ananiambia kwamba huwa ana Google sana, anamtafuta
Anamtafuta mamake kumuona.
Mm.
anaandika Amina Chifupa, anaangalia matukio, mambo mengi, sio jua ile
Mm, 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 mm.
Mambo ambayo kwa akiyafanya huko nyuma.
vitu vilivyokuwa vinaendelea.
Mm.
Sasa waza wewe sasa hivi hapo, kwa mfano ndo baadaye mtoto wako anakuja kukugoogle.
Mm.
Akuone mamake
Ehe,
Anaweza akaishia taarifa ya
ulikuwa mtu wa aina gani.
atakuona eh.
pili tu, anaweza akaishia taarifa ya pili afu asikugoogle tena.